Kwa jina naitwa Neema Mwakasege, ni afisa lishe, kaimu mratibu wa lishe jiji la Dar es Salaam. Siku ya leo tulikopo hapa kwenye shule ya sekondari Ukonga, tumefanya siku ya lishe na afya mtaani, lakini tumewalenga wanafunzi. Shule hii ina wanafunzi 461. Kwa hiyo katika siku ya afya na lishe kwa wanafunzi hapa tumeweza kuwafundisha mlo kamili kwa kutumia sahani ya mlo kamili, lakini kufuatana na mwongozo wetu wa lishe wa Tanzania. Kwa hiyo tumewafundisha makundi sita ya vyakula na umuhimu wa kula vyakula kutoka kwenye makundi sita yote ya vyakula. Na baada ya kufanya elimu, tumefanya tathmini ya hali ya lishe kwa wanafunzi wote 461 waliopo hapa shuleni, na katika wanafunzi 461 tumekuta wanafunzi 421 wako na hali nzuri ya lishe, ambalo ni jambo zuri sana. Tumewapongeza walimu, na hapa tumeona wanafunzi wanapata chakula cha mchana kila siku ambacho ni mlo kamili, na yenyewe inaweza ikawa imechangia. Lakini pia na elimu ambayo tumewapa wataenda kuambia wazazi wao, maana yake wataendelea kuwa na afya nzuri. Kwa hiyo niseme siku ya leo imekuwa nzuri, maana ukiangalia kauli mbiu yetu ya kuja kwa wanafunzi, lishe bora, afya bora, taaluma nzuri kwa mwanafunzi. Lengo wanafunzi wawe na taaluma nzuri. Kwa hiyo wakipata matibabu, maana yake watakuwa na afya nzuri, akili zitakuwa zimekaa vizuri, wataweza kusoma, wakafundishwa, wakafundishika, wakafanya vizuri kwenye masomo yao, ambayo itawasaidia sasa hata hapo baadaye kuja kuwa na watu ambao watafanya shughuli mbalimbali katika nchi yetu kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Hata wakienda katika nje ya nchi, maana yake watajiletea maendeleo wao binafsi na pia nchi yetu. Kwa hiyo wito mkubwa kwa wazazi kama ambavyo tumeona leo, maana yake wazazi kuchangia chakula cha shule ni kitu cha muhimu sana. Wanafunzi watoke nyumbani wamekunywa chai, wameshiba, wakija shule wakisoma na wakala chakula cha mchana, wanaendelea kuwa na afya nzuri. Maana afya nzuri inawasaidia kitaaluma ili wafanye vizuri zaidi, inawaepusha na magonjwa ya mara kwa mara. Kwa hiyo wazazi wajitahidi watoto wale nyumbani, lakini pia watoe hela ya chakula cha mchana shuleni ili waweze kupata mlo kamili shuleni. Na majumbani pia wazazi wazingatie kuwapa watoto makundi sita ya vyakula ambayo hapo tuongeze mboga mboga na matunda.